Harambee! Nasikia serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto ambayo imefeli wananchi wa Kenya inasema tusiseme one term. Nataka kurudia hapa kusema one term. Asante sana wananchi wa Kenya. Leo niko na mambo mingi sana kwenye serikali ya Jamhuri ya Kenya. Number one, Justice Albert Ojwang. Justice for Albert Ojwang. Kwa nini serikali hii haina huruma? Serikali hii haina huruma. Familia iko na mtoto mmoja, mnachukua huyu mtoto mnaua, na anawacha chini mtoto mdogo yatima wa mwezi moja. Hii ni mambo ya huzuni sana. Sisi kama Wakenya tunauliza swali, who are the killer squad that was sent to Homa Bay to pick one Albert Ojwang? Number two, under whose orders was Albert Ojwang picked from Homa Bay? Who booked Albert Ojwang under unclear circumstances, akiwa under ICU condition? Because if Albert Ojwang was booked at 21:35 hours and he died 22:35, it means Albert Ojwang was in a really needy condition. I want to urge the Inspector General of Police, Mheshimiwa Douglas Kanja, it is time, and I've been telling you every day now and again, toka kwa magari ya siasa, ingia kwa ofisi ufanye kazi. Sasa Douglas Kanja, kaa kwa ofisi hapo vigilance, kaa chini ufanye kazi. Sasa tunataka ujibu maswali haya kuanzia kesho. Naibu wa Inspector General Police, yeye ndiyo complainant wa mambo haya, ndugu yangu Eliud Lagat. Mimi kama chairman of People's Assembly, I want to declare here today, we as Kenyans, we will never, never fall down if Eliud Lagat is still in office. Our first petition to IPOA, Eliud Lagat must step down in the next 72 hours. From Monday next week, we will not speak Eliud Lagat who is in office. And if they want to test our powers, let it reach Monday and Eliud Lagat is still in office. Let them dare us. Eliud Lagat was being exposed because of corruption issues, and we know them. We know the police squad who keep sending corruption money across from sub-counties to national office. Leo hii Kenya, ile kila squad tunaambiwa ni watu wa kabila moja, ni watu wa kabila moja. Hiyo majina tumesoma, hiyo majina tumesoma, hiyo majina tumesoma, tumeyasoma, hiyo majina tumesoma, tumesoma hiyo majina, na tunataka kusema ya kwamba
Wacha malize. Dakika moja. Wacha malize. Order, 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 order.
wale ambao
Order, order, order. 5 minutes.
wamehusika,
Hajataja kabila.
wale ambao wamehusika na kifo
Order, order.
lazima wachukuliwe hatua kali ya kisheria.
Hajataja kabila, hajataja kabila.
Wale wanapiga kelele hapa, tunajua washaipoteza ndugu. Sisi tumepoteza mandugu kwa hii mambo tatanishi. Mimi mwenyewe hapa juzi hapa, hao wangwana wa Central walikamata mimi hapa kwa njia isiyoeleweka. Nataka kuambia Central Police Station it must be declared a crime scene. Nataka kuambia IG Kanja, Central Police Station should not be in operation. Ifungwe mara moja, tuanze uchunguzi mpaka tushike wakora walioua ndugu yetu Albert Ojwang. Mimi kama chairman wa People's Assembly nataka kusema leo hapa, IEBC ambayo imekuwa appointed na Mheshimiwa William Samoei Ruto, tunaelewa ile biashara unafanya, unataka kuchokora wananchi wa Kenya, ulete IEBC yako ujitangaze. Ndugu yangu, safari hii tumekuzingira na tunataka tukuambie ukweli hapa, ile sisi kama the Cousins team, hi cousins, hi cousins, sisi kama Cousins team tumeanza safari ya kuhakikisha this rogue regime must step down. This rogue regime will be ejected from power. No need to have a regime that is killing its own citizens. And I want to tell, and I want to give a warning to our National Assembly has become a puppet.
Leo hii hapa mnaita Murkomen. Murkomen aje huyo kijana? Leo hii mnafaa kusummon deputy IG hapo parliament. Kesho mnaanza kusoma I don't know budget, ili hali kuna Mkenya amekufa. It is not legal. Ndugu yangu hapa amesema kesho wataamka saa 12 kwenda kuchunga finance bill, si kuchunga si budget. Yeye mwenyewe ndugu yetu ameuawa. Sisi kama watu wa Nyanza, nataka kusema hapa hadharani, tumetoka kwa hiyo broad based government. Tumetoka officially, hatutaki kusikia mambo ya broad based government. Tumetoka. One time. High cousins. Hata ndugu zetu wa Homa Bay wamepigia mimi simu jana, wamesema wamejoin Cousins team. Leo wao sio majirani tena, wamesema wameingia kwa Cousins team, tuzungumze hii mkondo pamoja mpaka tufike wapi? State House. Sawa sawa. Haya, wengine wanasema hapa ya kwamba eti Ruto bila break. Nataka nikuambie hiyo break round hii tutaichanganya, tutaikoroga iwaangushe mtoni. Asante sana.
Dakika mbili mbili kwa watu wa
Harambee! Harambee! Asante, sitaongea mengi. Kitu ya kwanza, nimeona serikali watu wenye wanasupport serikali wako hapa wanatuuzia uoga.
Proceed, proceed, bro.
Haya, ninasema kuna wenye wanasupport serikali wanatupatia uoga. Tafadhali Wakenya, msinunue uoga, kwa sababu hii ni mambo ambayo tunataka kuuziwa ambayo hatuwezi nunua. Kama mimi ninasema hivi, kuna hii kitu inasemekana Wakenya wanauawa kila lichimu ikikuja watu wanauawa. Hiyo ni ukweli? Ni kwa nini? Ile kitu mimi nataka niseme hivi, viongozi wetu sometimes ndio wana let down. Leo nimeona maseneta wamefanya kazi mzuri kule bungeni, kwa sababu kulingana na yale maswali wameuliza ndio Wakenya halisi wanauliza, si ni kweli? Mimi for example nikikamatwa hapa na askari, isemekane spika wetu ndiye ana complain nimemkosea, si ni kweli? Niende nipate shida, nani anaulizwa? Si ni spika? Mbona sasa tunaruhusu mwenye alikuwa analalamika juu ya yeye ndiye amekosewa kwa ofisi? Ni kwa nini? Ni kwa nini? Kwa sababu kuna mtu ameshindwa kazi mahali. Ile kitu mimi nataka niambie Wakenya, mimi sijui nitasema aje, tutatoa mapasta wapi? Lakini Kenya tunanga mapasta wa ukweli, wengi wao ni wa. Tutatoa wapi pasta ndio aombee serikali yetu ya Kenya ipate muongozo ile ambayo inafaa kwa wananchi? Kwa sababu leo tutasahau, si Albert ameenda, kesho itakuwa mwingine ama ni mimi, si ni kweli? Tutakuja hapa tuongelee hilo neno, tuongee leo, kesho, kesho, familia ndio inaumia, si ni kweli? Sisi tukitoka hapa, si tumeomboleza maneno ya Albert, na mwingine kesho tuomboleze hivyo, si familia ndio itabaki na shida? Kwa hivyo nawaomba Wakenya wale wahusika, tafadhali naomba, hata Mwenyezi Mungu atakuwa na kibarua ngumu sana mbinguni, kwa sababu yale yametendeka hapa, hata Mungu amevumilia ya kutosha, si ni kweli? Kwa hivyo mimi nataka niambie Wakenya, this is the right time. Wakenya tunastahili tusimame, tukemee hiyo, tuseme ishindwe katika jina la Yesu. Kwa sababu Wakenya tukipatia mtu kazi atufanyie, atulinde, na yeye ndiye anatuua, tutakimbilia wapi? Makanisa yameshindwa kazi yao, wale wanastahili watuchunge wameshindwa kazi yao, tutatoa wapi usalama yetu sisi kama wananchi? Kwa hivyo nawaomba Wakenya na wenye wanasupport serikali, tunasema shetani asi katika jina la Yesu, kwa sababu hii maneno yakitendeka hivi, hata kutembea pande ni kutembea hapa mchini tutaogopa, kwa sababu kuna labda wengine hapa wanamaki waone speaker anaongea nini, ndio yeye akamatwe naenda tusikie kesho amekufa. Hiyo itawezekana. Kwa hivyo unasema mwenye anastahili kuchunguza hii maneno, Wasemaji wamesema hapa IPOA imelala kwa kazi yao, kwa sababu hata bungeni nimesikia chairman wa IPOA ati amesafiri, ameenda shughuli zake, ameenda ameacha ile kitu ambayo alikuwa azungumzie yeye kama macho yetu. Hiyo si ni mtu ambaye ako na ignorance, si ni kweli? Kwa hivyo nasema washindwe katika jina la Yesu. Asante.